Progress. Asante sana, Ngai aromũrathima.
Your Excellency, allow me to also call Kipchumba Murkomen kwa jukwaa. Wakora wale wanaiba mashamba, mujue tunaundana na nyinyi moja kwa moja mpaka tumuondoe kwa Kenya, si ndio?
Your Excellency the President, leaders present, Kiptangwanyi hoye! Kiptangwanyi hoye! Tusalimiane namna hii. Asante sana. Mheshimiwa Rais, umefanya jambo ya maana sana. Wacha niseme ukweli. Nilipokuja hapa kutafuta bibi, alikuwa amenidanganya akaniambia anatoka Nakuru. Lakini tulikuja safari ya mbali sana. Rais, kuingia hapa ilikuwa ni tabu. Kusukuma gari hapa Kiptangwanyi ilikuwa ni shida. Wakati by the time nilikuwa napata bibi ilikuwa imefika giza. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana, umetengenezea hao watu wangu barabara. Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante pia Mheshimiwa Rais kwa titles. Moja ya beneficiaries is my mother-in-law. Ukiona sehemu hii yote wametafuta, hao watu wametafuta title miaka mingi, wengine wameuza, wamenunua kwa imani na hawajui kama title itakuja haitakuja. Umefanya liberation ya hii watu, Your Excellency. Kwa hii dunia walikuwa wanaonekana ni watu ya msituni, lakini umefungua njia. Na kwa sababu rais ametukomboa, ametuletea barabara. Sasa saa hii ile kusukuma, sijui mnajua watu wa Kiptangwanyi, hata senda hapa kusukuma gari tu, hata hii kona yenye ilikuwa hapa, si tunasukuma gari unafanya sijui masaa mangapi. Rais ametukomboa, ametuletea barabara, ametuletea title deeds. Ameniambia nijenge police station ile inayofaa ili isaidie nyinyi kwa kazi upande huu. Amesema kwamba nipambane na pombe hii, pombe hii kidogo inaharibu watoto wetu, tumalize. Si namna hiyo? Hii yote rais amefanya, jameni, itaenda hasara kwetu. Sisi wote tunasema tuko kwa rais. Mtaniaibisha kweli kwa upande wa rais? Hebu nionyeshe rais ni ngapi? Rais ni namna hiyo. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Sasa nataka kuwaletea Mheshimiwa msaidizi wa rais, Mheshimiwa Profesa Kindiki.
Aya, Kiptangwanyi hoye! Kiptangwanyi hoye! Kiptangwanyi hoye! Wale wananisikia nipungieni mkono na nisalimieni, nisalamieni, nisalamieni. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutuongoza kufika hapa. Leo tumekuja hapa tukiongozwa na Rais kwa mambo ya kupatia wananchi hati miliki ya mashamba. Hati miliki ya mashamba ni utajiri na ni kitu ambacho wananchi wengi wanaenzia, kwa sababu ukipata hati miliki utashughulikia mambo ya familia yako mpaka mambo ya succession. Niseme Mheshimiwa Rais, umekuja hapa pia kutuongoza mambo ya barabara. Mmesikia Rais ameongea mambo ya barabara, ati leo hiyo kutoka Jogoo kupitia hapa Munanda kwenda mpaka huko pande ya Tangi Tano kutakuwa fire ama namna gani? Na hata ikifika hapa Munanda itashikana na ile ingine inatoka Kongasis. Ni kweli? Rais ni fire, si fire? Rais Ruto ni noma, si noma? Aendelee asiendelee? Si anajenga soko hapa? Si amesema stima iongezwe hapa? Si leo ameleta title deed? Si ile imebaki ya ule Oljoran huko, hiyo Oljorai pia inakuja. Ni nini ingine wananchi wanataka? Bas, wale wanashindana na sisi, wale wanashindana na Rais Ruto, tuwache kuleta chuki kwa wananchi. Tungoje siku ya kampeni inafika, tumenyane na nyinyi. Sisi tuko hapa mambo ya title deed, tuko hapa mambo ya barabara, tuko hapa mambo ya stima. Siku ya kampeni kila mtu atakuja aseme ile kazi amefanya. Ni kweli si kweli? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mumekata kauli, mumesema Rais Ruto aendelee, aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma?
Naomba tukaribishe rais akuja tuhutubie jameni.
Asanteni sana, asanteni. Tafadhali wale mko na viti tunaweza keti chini. Kiptangwanyi hamjambo? Andu aitũ mũriega? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nashukuru Mungu tumepata nafasi hii ya kutembea hapa Kiptangwanyi, sehemu hii ya Gilgil, na nimefurahi sana kwa sababu wakati tulikuja hapa kwenu tukauliza kura zenu, mimi nataka niseme asante sana, mlinipatia kura zenu, mkatupatia viongozi wenzetu, na tumekubaliana vile tutabadilisha Kenya tukibadilisha Gilgil constituency. Tumekubaliana. Leo nimekujia mambo manne ya muhimu ambayo tulikubaliana na nyinyi. Muliniuliza nikiwa hapa ya kwamba mnataka hii sehemu yenu kwa sababu ni sehemu iko katikati, haiko Naivasha, haijafika Nakuru town, iko hapa katikati. Na sababu hiyo mara nyingi kazi ya hapa inasahaulika. Ni kweli ama si kweli? Ndio mkakaa bila hati miliki, title zenu zimechelewa miaka 50. Mkanieleza ya kwamba mnataka tutatue mambo yenu ya mashamba ya sehemu hii. Mimi nafurahi leo hawa viongozi wenu, Martha Wangare hapa, Susan Kihika, walikuja wakaniambia ya kwamba hii sehemu yenu mnataka title deed za mashamba yenu. Na wakati nilielezwa ya kwamba kuna milioni 30 ya kulipwa na hawa kina mama wazee, hawa wazee wengine hapo, nikaona hapo mtachelewa na hiyo title. Sisi kama serikali tukachukua hiyo milioni 30 tukalipa. Na leo tumekuja na title deed zenu ziko hapa. Sawa sawa. Na hii title deed tutachukua bila ya kulipishwa pesa yoyote. Pesa yote tumelipa kama serikali. Na mimi nataka wakati tunawapatia title deeds, mjue hizi hati miliki ni ya muhimu sana kwenu. Muweke kwa taratibu ya sawasawa, muhakikishe ya kwamba inawasaidia ili tuweze kukuza mali ya sehemu hii iweze kuinuka. Jambo la pili mlinieleza mbali na title deeds zenu, mlisema nyinyi ni wafanyabiashara na mlisema mnataka tuwajengee soko hapa Kiptangwanyi, mkasema tujenge soko sehemu tofauti tofauti ya Nakuru. Mimi nafurahi leo serikali ya Kenya tunajenga soko 25 Nakuru County. Kati ya hizo soko 25, soko 4 tunajenga hapa Gilgil. Moja wao iko hapa Kiptangwanyi. Hiyo soko ya Kiptangwanyi mumeona ama bado? Mumeona? Iko soko inajengwa hapa? Mumeona vizuri? Hiyo soko mimi nataka ikamilishwe by February. Mimi nikuje niwapatie hiyo soko, mfanye biashara, ndio yale mazao yenu ya mashambani tunataka ipate mahali ambapo mnaweza kuuza mali yenu ili tuweze kukuza uchumi ya sehemu hii, tuondoe njaa na tuzalishe uchumi wa Kenya. Watu wa Kiptangwanyi tunaelewana? Mliniambia jambo la nne ama jambo la tatu, mambo ya barabara. Ilichelewa sehemu hii miaka yote, na leo mimi nafurahi ya kwamba ile barabara mlituuliza, sasa contractor yuko hapa, na mimi mwenyewe hiyo barabara. Hiyo barabara inatoka kule Kongasis inakuja Munanda. Barabara hiyo itatoka Jogoo ipitie hapa kwenu, iende Munanda, iende iteremuke Tangi Tano, ishikane mpaka Canaan. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Acha nitashika. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Sasa hiyo barabara, mimi najua ya kwamba mvua iko sehemu hii, lakini hata kama kuna mvua lazima tujenge hiyo barabara. Mimi nimemwambia contractor akamilishe ifike Munanda in the next 1 month, alafu aende Jogoo aanzishe hii barabara sasa ipitie hapa kwenu, ndio kufikia mwaka ujao mwezi wa 8 mimi nirudi hapa niwafungulie hii barabara ikiwa imekamilika. Kiptangwanyi hoye!
Kiptangwanyi hoye! Gilgil hoye! Vile vile muliniambia ya kwamba mnataka manyumba yenu iwe na stima. Ni kweli ama si kweli? Leo nimefika hapa, tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2.6 ya kuunganisha manyumba 22,500 hapa Nakuru County. Na kwa hizo manyumba mimi nimemwambia mrembo wenu huyu Martha Wangare atuambie ni mahali gani haijafikiwa na stima, ndio tupeleke stima, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ili na nyinyi mjiunge na Wakenya wengine. Ni kweli ama si kweli? Si muliniambia maneno ya barabara? Barabara hii mimi nitawajengea. Muliniambia maneno ya stima, tutawaunganishia stima. Muliniambia maneno ya title deed. Title deed ndio hii sasa mko naye hapa. Maneno ya TVET yenu hapa. Mimi nilikuja kufungua Technical Training College yenu hapa Munanda. Si namna hiyo? Siku hiyo mliniambia ya kwamba mnataka pia tuwajengee hostels. Sasa nimetafuta contractor, nimewatafutia pesa, contractor ako tayari, tutajenga hostels ndio watoto wenu waweze kupata mahali pa kuishi wakati wanasoma. Tumekubaliana? Watu wa Munanda tumekubaliana? Vile vile niliwaambia nitanyorosha maneno ya matibabu, na ndio sababu hiyo kila mmoja wenu nataka mjiandikishe kwa SHA. Mkijiandikisha ndio tutawapangia maneno ya matibabu, tujue wauguzi ama madaktari kiasi gani tunahitaji, tujue machine ama equipment kiasi gani tunahitaji, na tujue pia madawa kiasi gani tunahitaji, ndio tuhakikishe hakuna Mkenya anauza shamba yake ama mifugo yake ama ng'ombe yake ili alipe gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Mnasema tutembee namna hiyo? Kwa sababu mimi naona kuna mvua na bado mimi leo naenda pia, kwa sababu barabara sio hii yenu peke yake. Pia tunajenga barabara ya kutoka Kasarani kwenda Kongoni. Mimi naenda kuanzisha tena leo hapa Naivasha, kwa sababu niliwaambia watu wa Nakuru, wakati tunapanga maendeleo ya Kenya lazima tupande maendeleo ya hapa Nakuru County. Nakuru County ni county ya muhimu sana. Mimi nawashukuru nyinyi, ni wakulima sugu sana, mumenisaidia kuzalisha chakula. Si mnajua kulikuwa na watu walikuwa wananisumbua kule Nairobi kwa street na kifuria kwa kichwa. Siku hizi wameondoka kwa sababu nyinyi mmenisaidia, mnazalisha chakula. Tumepunguza gharama ya mbolea, tumepunguza gharama ya mbegu, tuhakikisha kwamba wakulima wetu wanatusaidia kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu nimefika hapa kwenu leo, mimi najua mko na shule yenu hapa. Shule inaitwa nini? Murereshwa. Hiyo shule yenu ya Murereshwa, nimeambiwa kuna dormitory hapo haitoshi wasichana wetu. Kwa hivyo mi nampatia huyu mbunge wetu Bwana Madam Wangare, Martha Wangare. Saa hizi hapa shilingi milioni 3, chukua kwa mti yangu hapo. Hiyo shilingi milioni 3 muende mtengenezee watoto wetu hapo Murereshwa dormitory, ndio tuwe na wasichana wanaishi wanalala hapo, ndio wasichana waweze kusoma kama vile wavulana na wale watu wengine. Watu wa Gilgil tumekubaliana kuna ukaba Kenya. Kazi yangu ni kuunganisha jamii zote za Kenya, Wakenya wote kutoka kaunti zote, kutoka madini zote, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni watu wa taifa moja, taifa la Kenya. Tunaelewana jameni? Na mambo ya maendeleo pia nitahakikisha Hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Kila sehemu tuweze kugawa maendeleo sawasawa, tuhakikishe ya kwamba